Penzi la Vanessa Mdee pamoja na Rotimi kila siku linazidi kukua, na hii inaonyesha namna gani ambavyo watu wakiamua kupendana kweli huwa wanapendana. Tumeshuhudia sasa hivi Rotimi na Vanessa Mdee wamekaa kwa muda mrefu sana katika mahusiano yao, kitendo ambacho kimefikia wameweza kupata watoto wawili katika ndoa yao. Sasa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi bana, wanazidi kuoneshana mapenzi kila kukicha. Kama sio Vanessa Mdee kumfanyia kitu kuhusiana na upendo Rotimi, basi Rotimi atamfanyia kitu kuhusiana na upendo Vanessa Mdee. Sasa Vanessa Mdee ameweza kushare kipande cha video ambacho nimekuwekea hapa kupitia kurasa yake ya Instagram. Kipande hiki cha video kinaonesha Rotimi kama mume wake akimpatia zawadi ya bag, kwa maana handbag, Vanessa Mdee, kitendo ambacho kinamfanya Vanessa Mdee kushangaa lakini pia kufurahi more than maximum. Lakini kitu kizuri zaidi ni caption ambayo Vanessa Mdee ameweza kuiaddress kupitia kurasa yake ya Instagram. Na katika caption hii Vanessa Mdee aliyoaddress hapa, yeye aliweza kuandika kwamba why all know I'm not a big bag or big brand girl. If it looks good, it looks good. Quality over hype, comfort over fashion. A few months ago, December, while watching The Crown, I spotted this beauty on Princess Diana. I said, baby, now that is a bag. Fast forward to yesterday, he surprised me with this. He remembered. It is honest to me the thought that counts and the endless care and surprise. God bless this man. Hapa Vanessa Mdee alikuwa akizungumzia historia ya begi hii ama pochi hii. Hapa anazungumzia kwa maana ya miezi iliyopita, miezi michache iliyopita, akaitag hapa Disemba, wakati anaangalia moja ya kipindi katika television, aliona begi hii ama pochi hii kwa Princess Diana. Yeye akasema baby, sasa hii ndo bag ama hiki ndicho kipochi ambacho kwake yeye kiukweli alikipenda. Sasa fast forward, kwa maana ya kufupisha story, Vanessa anaelezea kwamba jana mwanamume wake Rotimi ameweza kumsurprise kwa kumletea begi hilo ambalo aliliona miezi michache iliyopita. Na hapa anazungumzia kwamba kumbe mwanamume wake anakumbuka bana. Ni mtu ambaye anatunza kumbukumbu kwa sababu anampenda, ana upendo wa dhati. Sasa begi hii ambayo unaiona hapa, thamani yake ni kubwa sana. Begi hii inajulikana kwa jina la Christian Dior. Thamani ya begi hii ama pochi hii ni dola za Kimarekani 5140 hivi, ambayo kwa Kitanzania ama kibongobongo hapa tunazungumzia zaidi ya milioni 12. Unaweza ukaona ni pesa ngapi hapo? Ni pesa mingi sana ambazo pengine ukiwa kibongobongo unaweza kufanyia vitu vikubwa hivi, lakini kwa mwanamume kama Rotimi kwake yeye ameona inatosha kabisa kumfanyia surprise mwanamke wake. Sasa kipande hiki cha video hapa kinaonesha zawadi hiyo wakati Vanessa Mdee akifungua na vitu kama hivyo, alikuwa na mshangao mkubwa, lakini pia aliweza kuenjoy more than maximum. Lakini kwenye comments hapo walikuja ma celebrity kibao kutokea Bongo ambao nao walikuja kusema vile ambavyo wanadhani inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa Vanessa Mdee. Hapa anamuona Rayvanny ambaye sasa hivi amenogewa kabisa na mapenzi ya Rayvanny, alikuja kuweka makopa kopa kuonesha ishara ya upendo, ishara ya love. Lakini pia alikuja Miriam Odemba, yeye akasema beautiful. Huyu anasema love is the beautiful thing. Mwingine anasema is Rotimi married? Asking for myself. Huyu anajiuliza mwenyewe. Okay, anyway, ni comment za mashabiki ambao Vanessa Mdee always huwa anashare nao taarifa tofauti tofauti, na taarifa hii nao ameona sio vibaya kama akishare na fans wake, kwa sababu fans wake ndio anamweka mjini by the way, au sio bana? Sasa nini mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho Vanessa Mdee ameweza kutu address kupitia kurasa yake ya Instagram? Sehemu ya comment, sehemu yako ambayo wewe unaweza kuweka mtizamo wako hapo. Salia hapa Mwendokasi TV, MKTV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, fuata Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm sign out mpaka wakati mwingine.